Mambo vipi? Ni wakati mwingine tena ambao tunafahamishana kuhusiana na habari nyingi ambazo zimetokea ulimwenguni na hata hapa Tanzania kwa ujumla. Sasa watu 11 wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa baada ya mfumo wa joto wa kiwanda cha kuzalisha sukari cha Mtibwa Sugar kulipuka wakati wakijiandaa kuanza uzalishaji wa sukari kwenye kiwanda hicho kilichopo Turiani mkoani Morogoro. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Alhamisi Mei 23, 2024, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro Shabani Marugujo amesema mlipuko huu ulitokea saa 7 kamili usiku na umeua watu 11 na wengine wawili kujeruhiwa. Ni kweli watu 11 wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa baada ya mlipuko wa mpira wa joto wakati wanajiandaa na uzalishaji wa sukari pale kiwandani. Ifahamike kwamba ili sukari ichakatwe kuna kiwango cha joto ambacho kinatakiwa kifike. Sasa wakati wa maandalizi ya uzalishaji yakifanyika na kile kiwango cha joto kikingojewa, ndipo ukatokea mlipuko huo na kuwakuta watu 11 ambao kwa kiwango kile cha joto wakafariki hapo hapo. Kwa hiyo ni taarifa ya awali kabisa ambayo imeripotiwa kuhusiana na namna ambayo madhara yametokea kwa watu hao 11 kufariki dunia, huku wengine hao ambao wameweza kujeruhiwa kwa sababu hizo ambazo zimetokea katika kiwanda hicho, na huku ikipelekea kwamba kiwanda kikihitaji kuweza kupata sukari ama uchakataji wa sukari, basi ni lazima joto fulani liweze kufika ndipo aweze kuchakata hiyo sukari kwa umakini na weledi zaidi, kwa sababu imekuwa ni viwanda vingi ambavyo vimekuwa vinahitaji joto kidogo, halafu baada ya hapo iweze kupata huduma ya kuzalisha kitu fulani ama kuchakata kitu fulani. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.